Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida. Tunaendelea na aya 127 ya sura ya 4. Allah amesema, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'rada fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha was-sulhu khair wa uhdiratil anfusu shuhha wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kullal mayli fatadharuha kalmu'allaqa wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafuran rahima. Aya hizi zinazungumzia muashara wa maisha ya ndoa baina ya mume na mke. Baada ya aya tuliyosoma jana ya kwamba watu walipoona Allah mkali kuhusu kudhulumiwa wanyonge, wakenda wakauliza, sasa haki zao zipi? Tukae nao vipi? Tuwatendee nini? Sasa ndo maelekezo yanakuja, tuyazingatie vizuri. Mara nyingi humu sisi wanaume ndo tunakuwa tunakosea. Kwa hiyo makosa hayo Allah ndo kaleta usawazishaji wake. Tuzingatie vizuri, ni maagizo ya Allah. Baada ya kuyafahamu tunatakiwa tuyafanyie kazi, tuishi kwa mujibu wa Allah anavyotaka. Aya tuliyosoma jana imesema, wayastaftunaka fi nisai, ewe Mtume, watu watakuja kukuuliza kuhusu haki za wanawake na wajibu wao wanaume kwa wanawake. Qulillahu yuftikum fihinna, waambie hapo mimi sina maneno, Allah mwenyewe ndo atakayekupeni maelekezo kuhusu wake. Walmustad'afina min alwildani, ndiyo meruka. Qulillahu yuftikum fihinna, waambie Allah atakupeni fatwa kamili kuhusu wake. Wama yutla alaikum fil kitabi, atakupeni pia fatwa ya yale mlioambiwa, mliosomewa katika kitabu. Aya nyingine zinazohusu haki za wake. Fi yatama nisai, kuhusu wanawake mayatima, watoto wa kike mayatima. Allati, watoto ambao la tutunahunna ma kutiba lahunna, nyinyi mnakuwa hamwapi vile walivyofaradhishiwa, bimaana hamwapi haki zao. Watarghabuna an tankihuhunna, pamoja na kwamba huwa mnapenda kuwaoa, lakini mnawaoa na hamwapi haki zao.
Allah atakupeni ufafanuzi au maelezo. Pia Allah atakupeni maelezo walmustadhafina min alwildani, kuhusu haki za watoto ambao ni dhaifu, wanaodhalilishwa, watoto wa kiume wanaodhalilishwa. Wa antaqumu lilyatama bilqisti, pia Allah atakupeni maagizo kwamba mukae na watoto mayatima na muwatendee uadilifu. Wama tafalu min khairin, kheri yoyote mtakayoifanya kwa viumbe hawa wa Allah, wanawake, mayatima, watoto, watu dhaifu, kufanya kwa hawa kheri yoyote, fa inna Allaha kana bihi alima, muelewe haipotei kwa sababu Allah anaijua kheri hiyo. Kumfanyia kheri mke, kumfanyia kheri mtoto, kumfanyia kheri yatima, kumfanyia kheri mtu tu mnyonge kwa kutaka radhi za Allah, mujue hapo hamjapoteza. Allah anajua hicho, atalipa. Kwa hiyo jana tulishia hapo, wama tafalu min khairin, chochote cha kheri mtakachokifanya, fa inna Allaha kana bihi alima, hakika Allah hicho anakijua. Wama tafaluhu min adlin au birrin fi amri nisai, nyinyi wanaume chochote mtakachokifanya min adlin, katika kuwatendea uadilifu, wa birrin, kuwafanyia wema tu wa aina mbalimbali, fi amri nisai, kwenye mambo ya wake, zile huduma zako, muashara wako, miamala yako na mke au wake, waliyatama, na mkafanya hivyo wema kwa mayatima, fa inna Allaha yujazikum alayhi, eleweni hamjapoteza, Allah atakulipeni tu. Kwa Allah hakupotei kitu, wala Allah hatupi kumbukumbu. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir amesema, wa hadha tahyijun ala fi'li alkhairati wa imtithali alawamiri, haya ni mahimizo, wanahimizwa waumini, tena muhimizaji ni Allah mwenyewe, wafanye kheri mbalimbali, wamtithali alawamiri, na watekeleze maagizo wanayopewa, wa anna Allaha sayajzi alayhi awfara aljazaa, na anawathibitishia Allah wenye kufanya kheri katika anga hizo, Allah atawalipa malipo ya kutosha, watalipwa mpaka waridhike. Thumma dhakara taala, halafu akataja Allah mtukufu hukma nushuzi rajuli, hukumu ya nushuzi ya mwanamme. Nushuz ni misbehavior kwenye maisha ya ndoa, kama ilivyosemwa mwanzo huku tulikotokea kwenye aya inasema arrijalu qawwamuna ala nisai, na iliyofuata zilizofuata baadaye kuna kipande Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa in khiftum nushuza bainihima, mkiogopa hiyo nushuz baina ya mume na mke. Yani kuna jambo limeleta mzozo kwenye ndoa, mzozo huu unahatarisha ndoa kuvunjika. Allah akatoa maagizo kule, akasema fab'athu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha, tatueni mzozo huu, munusuru maisha ya wanandoa kwa kutafuta mpatanishi mmoja upande wa mwanamme na mpatanishi mmoja upande wa mwanamke. Mambo mengi ya nyumba wanapaswa watatue wenye nyumba wenyewe, mke na mume. Unaweza wakafanya discussion, wakajadili mambo, ukweli ukidhihiri, mtu anaomba radhi, wakaepusha shaitani, wakarudi katika maisha yao ya mapenzi, maelewano. Lakini kuna jambo limeshinda wao, sasa limewashinda kwenye ngazi yao ya mahusiano ya ndoa. Basi sasa ndugu zao, jamaa zao, upande wa mwanamme na upande wa mwanamke, wakimbilie kurekebisha, sio kuvunja nyumba. Mwambie akupe talaka yako bwana, hakukuchukua kwenye mti, wewe una kwenu, chumba hicho hapo, sio kipaumbele. Fab'athu hakama min ahlihi, tafuteni mpatanishi, mtu mwenye uwezo wa kuongea, anayeheshimika, Akitoa ushauri wake, agizo lake litatiiwa na huyo anayemwagiza. Upande wa mwanamme mumtafute mtu ambaye atasikilizwa, na upande wa mwanamke mtafute mtu ambaye atasikilizwa. In yurida islaha, kama hawa wapatanishi watakuwa seriously wanataka kupatanisha, yuwafiqi llahu bainahuma, Allah anakuwa ndo watatu wao, atatia taufiki, basi magomvi yataisha, wataendelea vizuri. Kwa hiyo pakiogopewa au pakionekanwa hiyo nushuzi kwa mwanamme, yani mwanamme sasa ndo ana create inconvenience kwenye ndoa, akatoa maagizo haya. Fakala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in imra'atun, na ikiwa mwanamke yoyote yule au mke yoyote yule, khafat min ba'liha nushuza, anaogopea uasi wa mume wake, tabia mbaya ya mume wake, anahisi mume wangu sasa kanichoka, hanipendi, hanitaki, hana muamala mzuri na mimi. Au i'rada, au mke anaogopea kuachwa, kutengwa na mume wake. Nushuzi inaweza kuwa hayo magomvi tu, amani ya nyumba hamna, lugha zinazoongewa sio nzuri. Au i'rada, au akaogopea kutelekezwa, talaka asipewe na mume akasepa, watu wa mjini wanasema kakimbia nyumba, haonekani. Yakija mambo kama haya, Allah anasema fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha, hapana kosa kwa wanandoa hawa mume na mke kutengeneza baina yao maelewano, sulhu. Yani sulhu ndio inopewa kipaumbele, fasulhu khair, kusuluhisha ndiyo kipaumbele, ndiyo kheri kuliko kusema basi kila mmoja aishi kwake. Wa in imra'atun, na ikiwa mke yoyote yule, khafat min ba'liha nushuza, anaogopa, anachelea uasi wa mume wake, kutendewa sivyo na mume, au i'rada, au anaogopea kupuuzwa, kuhamwa, kukimbiwa na pengine hata kupewa talaka. Kaambiwa chukua talaka yako, kaishi kivyako na mimi naishi kivyangu. Ai, maana yake, wa idha alimat imra'atun, mwanamke yoyote yule atakapoona, atakapojua, au shairat, au akafahamu, min zaujiha, kutoka kwa mumewe, atarafu alaiha, mumewe sasa akampandia juu. Atarafu maana mume anajikweza, kuna lolote la kuniambia wewe? Wewe nimekuoa tu hapo, kula unapata, sio hapo? Sasa lugha za ajabu ajabu, kwani kajia kula tu peke yake? Maelewano hamna, lugha mbovu. Au al-i'rad, au anaogopea mke kuachwa au kutengwa na mumewe. Anha, mume anataka kufanya al-i'radu anha, kumtenga au kumwacha mkewe, na mke akaona hizo dalili. Narudia tena, wa idha alimat imra'atun, na imekuja hivyo kwa nakira, mke yoyote atakapoona au shairat, au atakapohisi au kujua, min zawjiha, kwa kutoka kwa mumewe, atarafu alaiha, mume sasa anampandia juu, au ile iradu anha biwajhihi, au mume sasa hana haja naye tena, anataka kumtenga, bisababi lkarhi, bisababi lkarhi laha, kwa sababu kamchukia, hampendi tena. Karahia ni kuchukia kitu. Nilipenda zamani, lakini sasa mapenzi yameisha, simpendi tena. Lidamamatiha, labda kwa sababu ya uchakavu wake. Mwanzo alikuwa na mvuto, Sasa hana tena mvuto. Awil kibari, au kamchukia kwa sababu ya umri wake, kisha kuwa tena kazeeka. Likibari siniha, kwa sababu ya umri wake kawa mtu mzima. Watamuhi ainaihi au ainihi ila man hiya ashabu wa ajmal minha, na pengine bwana kishakodoa jicho kwa mwanamke mwingine ambaye ni kijana zaidi na mzuri zaidi kuliko huyu mke wake wa kwanza. Ka fall in love mahala pengine, nafsi yake iko huko, na mke aliyeolewa kwenye ndoa akajua hivyo. Fala junaha alaihima, ikitokezea kesi kama hii sio kosa kwa wote wawili, mume na mke, an yusliha bainahuma sulha, watengeneze islahi, mapatano, maelewano baina yao. Na hii sulhu ina gharama. Sulhu mahala popote ina gharama, maana sulhu inakuja baada ya magomvi. Pahala pametibuka, pamechafuka, hata mnasikia nchi zinazoingia vita wanakwenda wasuluhishaji kusuluhisha. Sasa sulhu ina gharama. Gharama ya sulhu ni win-win situation. Huyu akubali kupoteza baadhi ya yake anayoyataka, anayoyapenda, na huyu akubali kupoteza baadhi yake, muwafikiane kwenye yatakayokufanyeni muendelee kuwa wamoja. Ndo gharama za sulhu. Lazima ukubali kupoteza baadhi ya haki zako. Kwa hiyo sio kosa panapo machafuko ya aina hii wanandoa kutengeneza sulhu, wasikimbilie kuachana. Sulhu ndo bora zaidi. Fala haraja, hapata kuwa na kosa, wala ithma, wala sio dhambi, ala kulli wahidin, kwa kila mmoja katika wawili hao, mina zaujaini, katika wanandoa mume na mke, minal musalahata, hakuna tatizo kufanya musalaha, wa tawfiq, na kuwafikiana, bainahuma, baina yao. Watafanyaje mpaka wawafikiane baina yao na washagombana, hali ishachafuka? Biisqati almar'atu ba'da huquqiha, hapa mwanamke itabidi akubali kupoteza baadhi ya haki zake, min nafaqatin, kama matumizi. Zamani alikuwa anaachiwa pesa ya kutosha, anatumia kama anavyopenda. Sasa huduma zimekatishwa, hakuna huduma. Sasa asifosi zirejee kama zamani, akubali basi japo patapungua kidogo, aridhie kutengeneza ile, wabakie ndani ya ndoa yao, waelewane. Kwa hiyo akubali mke kupoteza baadhi ya mahitaji au haki zake, au kiswati, au akubali kupoteza katika haki zake za mavazi. Nafaka ni matumizi ya kawaida ya nyumbani ya chakula na mambo mengine. Kiswa ni mavazi, alikuwa kila mwezi au kila wiki ananunuliwa nguo. Sasa bwana akabadilika, kaondosha huduma hizo, aridhike na hilo pia mke, kwamba pana upungufu. Au mabiti au zamu, na hili ndo linalotawala zaidi. Zamu zinakosekana, na kwa wale walioajiriwa mara usema leo siku hizi nina shift ya usiku, kwa night shift, yani hana hamu kabisa ya kukaa pale kwake na mke wake. Kwa hiyo na hili pia alizingatie au walizingatie kwamba haki zangu baadhi yake zitapotea. Litastatifuhu bidhalika watastadimu mawaddatahu wa suhbatahu, hakubali kupungukiwa na hizi baadhi ya haki zake ili apunguze munkari wa mwenzake na waweze kudumu katika mahusiano yao ya ndoa na maisha yao yaendelee wakiwa kwenye ndoa. Rawa Ibn Jariri An Aisha annaha qalat, Ibn Jariri ametoa riwaya, hadithi tunaita, imesimuliwa na mama Aisha radhiallahu anha, amesema maelezo haya kwenye aya hii, hadha rajulu, huyu anayezungumzwa hapa ni mwanamme au mume ambaye yakunu lahu mraatani, anakuwa ana wake wawili. Alikuwa na mke wake mkubwa, baada ya muda sasa kaoa mwingine kichinchiri, mtoto bomba kabisa. Ni mwanamme ambaye ana wake wawili. Ihdahuma, mmoja katika wake zake wawili, kad ajizat, kishakuwa ajuza, mzee, au hiya damima, au mchakavu, kijana, lakini sasa muonekano wake hauna mvuto. Wa huwa, na huyu mume wa mke huyo, la yuhibbuha, katokwa na mapenzi naye, hampendi tena. Fatakulu, kwa hiyo mke ambaye anahisi hapendwi sasa atasema, la tutalliqani, usiniache, hata kama hunipendi usiniache. Wa anta fi hillin min sha'ni, usiniache hata kama unaniona sasa tena mapenzi hamna, sina mvuto, sina hivi, lakini mimi sasa sitaki kuitwa mjane. Ndo hukumu hii Allah aliyoitoa. Mnafahamiana wazee wa mitala? Kaoa lakini kamili kumoja kumoja kakutelekeza, hana habari nako kabisa kabisa. Na ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwenye ile hadithi maarufu kwenye ndoa inasomwa mara kwa mara, tunkahul mar'atu li arba'in, mwanamke huolewa na mwanamume kwa vigezo vinne. Lijamaliha, kwanza kwa uzuri wake, kamuona mzuri ndo akavutiwa naye, akaposa, akakubaliwa, akaoa. Walihasabiha, pili ni kwa hasabi yake, nafasi yake kwenye jamii, ni mtu mwenye jina maarufu, kwa hiyo mwanamume akavutiwa na kumuoa. La tatu, walimaliha, kwa sababu ya mali yake. Pia mwanamume huwa anavutiwa na mwanamke mwenye maisha. Nikimuoa huyu basi nitashirikiana naye kwenye masala ya maisha, mambo yetu yatakuwa mepesi. Na la nne ndo walidiniha, kwa dini yake. Sasa uzuri, mali, hasab ni vitu ambavyo havina maisha ya kuendelea, havidumu. Kama ulivutiwa na uzuri wake, likatokea la kutokea katika mitihani ya Allah, uzuri ukapotea, basi ndo na mapenzi tena yaende. Umefahamiana? Kama ulivutiwa na mali yake, wangapi wana mali wanapigwa na mitihani kwenye mali, wakala hasara, wakafilisika. Sasa hana mali tena, kigezo cha kukosa mali ndo unamchukia. Kama ulivutiwa na hasabu yake, nafasi yake kwenye jamii, alikuwa ana nafasi, ana cheo, ana hadhi, sasa kimemtoka, ndo umchukie. Na la nne, walidiniha. Mtume akasema fadhfar bidhati dini taribati yadaka, wewe tafuta mwanamke, kipaumbele chako kwenye mwanamke kiwe dini, utabarikiwa mikono yako. Dini ya mtu haiondoki. Kama umempenda kwa kigezo cha dini, vyovyote itakavyokuwa, utajua masha Allahu qadara wa faala, utabaki naye. Lakini kama vipaumbele vyako ni hivyo vingine, hivi ni vitu vya muda tu, mtu hudodeshwa alafu akanyang'anywa. Sasa kama ilikuwa kigezo chako uzuri, baada ya kuzaa mimba yake moja mbili, kisha chakaa, inakuwa ile nyimbo ya wasanii wa zamani wanasema, Biti Sadala ana pepo tumpunge, hakuna nazi ziwa la chagua kunde, yani liko kwenye ungo, yeye anakuna nazi. Unaona?
Sasa kuna vitu ambavyo anaweza kuwa mwanamume vikamfanya amchukie mkewe, lakini hivi si vitu vya kumchukia. Hakuna anayevinunua hivi vitu, hajavifanya kusudi. Sasa kama ni sababu hizo, basi Allah asema hebu wasuluhisheni na wenyewe watake sulhu. Mwanamke kama ni mwenye imani anajua kadari za Allah, basi ikitokezea hiyo hali avumilie na akubali kupoteza. Basi wewe usije kulala kama hapa huna haja na mimi, basi usifanye kama zamani, lakini na mimi kiumbe ninahitaji kula, niletee tu japo kitu duni chakula. Akubali ili abaki na heshima yake na hadhi yake ya ndoa, kwa sababu ujane si kitu kizuri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, lau khashitu an alqa Allah bi shay'in, kama mimi kuna kitu ningeliogopea kukutana nacho Mola wangu, la khashitu an alqahu azma, ningeogopa kukutana naye nikiwa mjane, yani nakufa alafu mimi msela. Si kitu kizuri kwa mwanamume na kwa mwanamke. Ni vizuri afe akiwa yuko kwenye heshima ya ndoa. Kwa hiyo aya inasema wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuza, ikiwa mke yoyote anaogopea uasi wa mume wake au i'rada au kutelekezwa, fala junaha alaihima, hapata kuwa na kosa kwa wanandoa hawa wawili, an yusliha bainahuma sulha, kufanya baina yao sulhu, waelewane, wabakie kulinda ndoa yao. Wasulhu khair, alafu anatia mkazo Allah, sulhu ni bora zaidi kuliko lolote mtakaloamua. Kwa hiyo hebu chagueni lile bora zaidi, chagueni lile la kheri. Wasulhu khair, pametibuka ndiyo sawa, lakini sulhu ndiyo kheri, kimbilieni kwenye sulhu. Yani wasulhu khairun min alfiraqi, mkitengeneza sulhu mkabaki, ni bora sulhu kuliko kutengana. Wasulhu sulhu khairun min alfiraqi, ni bora zaidi kuliko kutengana, kuachana. Wa uhdhiratil anfusu shuha, lakini jambo jingine linalotudhuru ni kwamba nafsi za watu zimeumbwa na uchoyo. Inawezekana hili likawa kwa mwanamke, yeye ndo yeye tu, tena hataki awepo mwenziwe. Mimi ukiwa mimi ndo mkeo, sitaki uongeze mke. Sasa hili haliko katika uchaguzi wako, naona wewe ridhia jambo la sheria, tetea tu haki zako za msingi, sio tena uweke kauzibe isitokezee kheri hiyo tena kwa mwenzako. Hapana. Wa uhdhiratil anfusu shuha, nafsi za watu zimeumbwa na ubakhili na uchoyo, tabia hii ya uchoyo. Yani jubilatil anfus ala shuhi, nafsi za watu zimeumbwa na tabia hiyo ya choyo. Wa huwa shiddatul bukhli, ni ubakhili uliopitiliza. Kwa hiyo mwanamume anaweza akawa bakhili na mwanamke anaweza akawa bakhili. Falmar'atu, basi mwanamke, la takadu tasmahu bihaqiha, mara nyingi kwenye mizozo kama hivi huwa anang'ang'ania, hataki kusamehe haki zake. Miaka mingapi hapa hujanitendea hichi na hichi na hichi? Miezi mingapi? Mwaka juzi ulikuwa hujaweka huduma. Anahesabu mpaka vya mwaka juzi, vya mwaka uliopita. Sasa vyote vile nilipe? Haimkiniki, pato lenyewe la kijungujiko hayalipiki. Kwa hiyo mwanamke anaweza akawa ana madai, hakubali kuachia, anang'ang'ania alipwe. Kweli ni haki yake, lakini sasa kulipika inakuwa ni vigumu. Falmar'atu, basi mwanamke, la takadu tasmahu bihaqiha, anakuwa si mwepesi kusamehe haki zake, minan nafaqati, zile za huduma za kawaida za nyumbani, walistimtaa, na huduma za kawaida za kimapenzi za kitandani. Asamehe. Uje upotee ukosee siku moja, siku ya zamu yake usipite, uone cha mtema kuni. Hivi hakubali, hakubali, hakubali. Sasa asing'ang'anie panapotengenezwa sulhu. Mefahamiana eh? Warajulu, na mwanamme naye, la takadu nafsuhu tasmahu, nafsi yake pia mwanamme inakuwa si rahisi kusamehe. Bi an yuksimu laha, kumgawia huyo mwanamke madai anayoyataka, wa antumsikaha, au kukaa naye wakati keshamchukia. Idha raghiba anha, anapokuwa sasa hana mapenzi naye, kama keshaamua simtaki, anakuwa mng'ang'anizi wa rai yake, simtaki, simtaki. Lakini Allah ndo kasema wasuluhu khair, suluhu ni bora zaidi min alfiraqi, kuliko kuachana. Sasa mwanamke kashika, lazima ili ipatikane suluhu anilipe vyote, haitopatikana suluhu, havilipiki vingine. Na mwanamme naye kishang'ang'ania, mimi huyu keshanitoka moyoni, ana maudhi, simtaki, haitopatikana suluhu. Lakini lazima wote wakubali kupoteza vile wanavyovitaka. Ukiambia basi samehe we mume yaliyopita, rudi roho yako ukae naye. Wakiwepo wale wapatanishi muwaheshimu, rudi yale ulosema sikubali tena, yakubali baadhi yake. Na mwanamke naye anasema lazima unipe, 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 hapalipiki, akubali kupoteza, kulose baadhi ya haki zake. Kila mmoja akivutia msimamo wake, ndo hapana sulhu hapo. Na Allah anasema sulhu ni bora zaidi. Kwa hiyo ili ifikiwe sulhu, lazima wote wanaohusika, kila mmoja akubali kuachia baadhi ya misimamo yake. Kwa hiyo mwanamke ana madai yake, hataki kukosa, na mwanamme ana madai yake, hayuko tayari kutokutimizwa. Lakini wote ili wapate sulhu, kila mmoja ashuke kidogo, wafikie pahala watakapoelewana. Aya inaendelea kusema wa in tuhsinu wa tattaqu, ikiwa nyinyi mtakuwa ni watu wa ihsani, in takunu muhsinina, ikiwa nyinyi mnapenda kuvaa ile sifa ya ihsani, musifiwe na nyinyi ni watu wema. Kwa hiyo mkiufanya huo wema, in tuhsinu, mkafanya wema, watattaqu, na mkabaki kwenye maisha ya uchamungu, tabia ya uchamungu, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Eleweni mpo mnafanya yenu, hata yale mnayohisi yako kwenye maamuzi yenu, eleweni Allah anajua nini mnafanya, nini mnaamua. Wa in tuhsinu wa tattaqu, ai maana yake wa in tuhsinu fi muamalati nisai, kama mtakuwa mnafanya wema kwenye muamala na wanawake, mkakaa nao vizuri, ndiyo humpendi moyoni, lakini usimnyime haki zake, haki zake mtimizie kama kawaida. Mapenzi yameisha, lakini mapenzi yako na Mola wako hayajaisha. Fanya wema kwa ajili ya kutaka radhi ya Mola wako. Muhifadhi mwenzio, stiri mwenzio, mpe haki zake kwa kadiri ya uwezo wako kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah. Hiyo ndio ihsani. Al-ihsanu an ta'budu rabbaka kaannaka tarahu. Ihsani ni wewe kufikia kiwango unavyomwabudu Mola wako kama unamuona. Pa kuogopa unamuogopa, pa kustahi unamstahi. Kwa hiyo hebu fanya ihsani. Fa in lam takun tarahu, ijapokuwa kwa uhakika wewe Mola wako humuoni, fa innahu yaraka, lakini uelewe yeye anakuona. Kwa hiyo mstahi Mola wako na uogope kumuudhi Mola wako. Kwa hiyo huyu kiumbe umemchukua kwa amani lai, kwa jina la Allah. Linda hiyo hadhi yako mbele ya Mola wako, usimwangalie huyu tu, sio mshenzi, simtaki tena. Unakosea kwa Allah. Sasa Allah naita kuwa hakupendi, kwani wewe unamuudhi Mola wako mangapi? Anapotezea, anakuchukulia.
Anakusamehe. Kwa hiyo na wewe chukua hicho kigezo, kuwa ni muhsin, fanya vyema. Wa in tuhsinu, mukafanya muamala wa ihsani fi muamalati nisai, katika kuamiliana na wake. Watattaqullaha, na mkawa upande wa pili mnamcha Allah. Bitarki aljawri alaihinna, mnamcha Allah kwa kuacha dhulma, kuwadhulumu wake. Aljauri maanake dhulma. Mcheni Allah kwa kutokuwadhulumu, na halafu muwe na ihsani kwa kukaa nao vizuri kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah. Alikuja mtu mmoja kwa Amiri al-Mu'minina wakati wa Saidina Ali radhiallahu anhu, alikuwa na binti yake na wamekuja wachumba kadhaa kuposa, zaidi ya wawili. Sasa akaja kwa Amiri al-Mu'minina kutaka ushauri, akasema, ya Amir al-Mu'minina, ewe Amiri al-Mu'minin, mwanangu wamekuja watu kadhaa kumposa, fulani fulani fulani, nimekuja kwako unishauri, nimkubalie yupi, nimuozeshe yupi? Sasa huyu bwana ni mwenye elimu, kalelewa kwenye nyumba ya Mtume, hakumtajia jina muozeshe fulani, kamuelekeza katika yale yale maelekezo alokuwa anaelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhfar bidhati dini taribati yadaka. Lakini yeye Saidina Ali alimuambia maneno haya machache, zawijha bittaqi, umekuja kunishauri umuozeshe nani mwanao, na mimi ninakupa ushauri, zawijha bittaqi, muozeshe binti yako mtu aliye na ucha Mungu katika hao. Kwa hiyo pima dini yake na tabia yake, na akampa na sababu, the reason behind, in ahabbaha, kama atampenda huyo mcha Mungu, akimpenda mwanao, akramaha, atamtunza, atamweka makazi ya heshima akimpenda. Lakini ni mambo yenye upande mbili, upande wa pili wa shilingi, wa in karihaha, ikija ikatokezea sasa huyo mume kamchukia mwanao, mapenzi yakatoka, kama ni mume mcha Mungu, la yadhlimha, hatomdhulumu. Ndo faida ya kumwozesha mtu mwenye dini na tabia njema. In ahabbaha, akimpenda, akramaha, atamtunza, atamweka makazi ya heshima, sababu anapenda na mapenzi yana msukumo wake. Wa in karihaha, ikitokezea hakumpenda kamchukia, la yadhlimha, mcha Mungu hatomdhulumu mwanamke, kwa sababu anaogopa, anafuatana na haya maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hamdhulumu hata kidogo. Itabaki mapenzi hamna, lakini atamtendea haki, hamdhulumu. Imefahamika hiyo eh? Haya, kwa hiyo Allah anasema mwisho wa aya, wa in tuhsinu, ikiwa nyinyi mtaishi maisha ya ihsani, mkawa watu wema, fi muamalati nisai, katika kuamiliana na wake, watattaku llaha bitarki aljawri alaihinna, na ikiwa mtamcha Allah kwa kuwacha dhuluma, kuwadhulumu wake, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, eleweni Allah anajua kila mnachokifanya, kwa hiyo atalipa yale mnayoyafanya. Fa inna Allaha alimun bima ta'malun, hakika Allah anajua yote mnayoyafanya. Wasayujazikum alaihi, na atakulipeni Allah aufara aljazai, malipo yanayotosheleza kabisa. Yani unakuja kukuta kwenye kapu yako ya mema yako huu muamala mzuri tu na mke, huduma kwa watoto, kusaidia wanyonge, husnul khuluqi, tabia njema. Yani unajikuta we tajiri ukilipwa. Vitu vidogo vidogo viko ndani ya uwezo wako, anavipenda Allah, unavifanya mara kwa mara. Utakuja kujikuta wewe siku hiyo ya kulipwa, yani wewe tajiri. Kwa Kwa hiyo ndo anasisitiza hivi, humu nyinyi ndo mote mitihani yenu, mote mna malipo, tendeni basi vizuri humu kwenye miamala humu. Allah hapotezi kitu, atalipa malipo mazuri tu. Thumma dhakara taala, halafu tukiendelea Allah anataja anna al-adla al-mutlaq, uadilifu wa moja kwa moja wa ujumla ulioachiliwa, baina nisai, baina ya wake, kama una mke zaidi ya mmoja, uadilifu kwa ujumla wake balighun min as-su'ubati mablaghan la yakadu yutaqu, uadilifu kwa wake, kwa mtu mwenye mke zaidi ya mmoja, Allah mwenyewe anasema uko katika kiwango ambacho haufikiwi. Hakuna mwenye uwezo wa kufanya uadilifu kwa wake. Yadhkuru Allahu Ta'ala, anatutajia Allah mtukufu, anna al-adla al-mutlaq, hakika ya uadilifu kwa ujumla wake, kwa mapana na marefu yake, baina nisai, baina ya wake, ukiwa nao zaidi ya mmoja, balighun min as-su'ubati mablaghan, uadilifu kwa ugumu wake wa kuutekeleza umefikia kiwango ambacho la yakadu yutaqu, inakaribia usiwezekano. Huwezi kufanya uadilifu baina ya wake kwa kiwango hasa cha uadilifu unaohitajika. Wa huwa, na ili suala la uadilifu kal khariji anil haddi listitaa, kwa uhalisia wake uadilifu kama kwamba umetoka katika kiwango cha uwezekano, likely impossible. Hamwezi nyinyi wanaume kuufanya uadilifu haswa sahihi kwa wake. Faqala, kwa hiyo sikiliza Allah alivyosema, akasema hivi, walan tastati'u. Na hiyo lan wanasema ni harfu ya kukatalia jambo kwa sasa to infinity, yani suala hili la uadilifu katu hamuwezi kulifikia. Walan tastati'u, katu hamuwezi an ta'dilu baina nisai, kufanya uadilifu wa kimapenzi baina ya wake. Yani ninavyompenda huyu ni sawa sawa na ninavyompenda huyu. Hicho kitu hakiwezekani, hakiwezekani. Au mnaonaje? Allah ndo anasema haiwezekani uadilifu wa mapenzi, kwamba ninatakiwa hawa wake zangu nimewaoa kwa jina la Allah niwapende sawa sawa. Utampendaje yule ambaye kila ukaja maudhi, maneno ya shutuma, hana shukurani, halafu umpende sawa sawa na yule ambaye anakunyenyekea, mpole, anakuhurumia na hivi, halafu ujiseti uwapende sawa sawa? Haiwezekani. Wanahuluka tofauti, na ndivyo utakavyowaweka na wewe moyoni mwako. Walan tastati'u, na kamwe hamuwezi an ta'dilu baina nisai, kufanya uadilifu baina ya wake, uadilifu wa mapenzi. Ai, maana yake lan tastati'u ayuha rijal, kamwe hamuwezi nyinyi wanaume, antuhaqiqu al-adla tammi, kuutekeleza uadilifu uliotimia, alkamil, uliokamilika, baina nisai, baina ya wake, watusawu bainahunna fil mahabba, ili muwaweke sawa sawa kimapenzi baina yao. Ninavyompenda huyu ndo vile vile ninavyompenda huyu. Wal uns, na ile companion, kukaa naye vizuri. Walistimtaa, na kwenye huduma zile za mke na mume, uwe sawa sawa wote wawili, wawili watatu, haiwezekani. Tena Allah anasisitiza, anaweka mkazo, akasema walau harastu, hata mkajitahidi kufanya hivyo haiwezekani.
Lazima moyo wako utaelekea huku nimependa zaidi kuliko huku, huku nimeridhika zaidi kuliko huku, kwa mapenzi. Lakini sio huduma, expenditure. Mapenzi moyoni mwako, kule kusema mimi sina ubaguzi, wote nawapenda sawa sawa, hilo jambo haiwezekani. Kuwapenda wake sawa sawa haiwezekani. Walau harastum, hata mkajitahidi vipi, hakuna anaye uwezo huo. Yani walau badhaltum kulla juhdikum, hata kama mtatumia juhudi yenu yote muweke mapenzi sawa sawa, hamuwezi kufikia kiwango hicho. Lianna taswiyata fil mahabba, kwa sababu kutengeneza usawa kwenye mahaba, kwenye mapenzi, wa milil qalbi, na ule moyo wako kuwa umependa zaidi huku kuliko huku, laisat bimaqduri linsani, hili haliko katika uwezo wa binadamu. Mapenzi uyagawe sawa sawa, haiwezekani. Hata wasanii walikuwa wanaimba zamani, tulikuwa tunasikia nyimbo ya taarabu, mwimbaji anasema utapendaje wawili na mapenzi yawe sawa? Jambo hilo ni muhali. Mapenzi hayakubali nusu nusu kuyagawa. Mapenzi hayakubali nusu nusu kuyagawa. Jambo hilo ni muhali, bora kumoja chagua. Umesema hivyo na Allah ndo amesema hivyo, walan tastati'u, katu hamuwezi, antadilu baina nisai, kufanya uadilifu wa mapenzi baina ya wake, walau harastum, hata mkajitahidi vipi, hamwezi mkawapenda sawa sawa. Lakini anachoonya Allah, sikiliza onyo, ndiyo unapenda huku kuliko huku. Sasa huko usikokupenda huko, fala tamilu kulla almaili fatadharuha kalmuallaqa, usije ukafanya kosa la kumili upande mmoja unakopenda totally, ukahamia vyungu na pawa kule usikopenda, fatadharuha kalmuallaqa, ukakuacha kama kitu kilichotundikwa tu kwenye henga. Yani umemtundika mwanamke kwenye ndoa, huyu ni mke wa fulani, lakini sasa kwa sababu hupendi tena ndo ukahama kabisa, moyo wako umehama na huduma zitapungua au zitapotea na kila kitu, lugha zitakuwa sio nzuri, yale mambo ya kibinadamu, huduma za kawaida, sababu wewe ndo mwenye kustahiki kutoa huduma, utekeleze sawa, kisha wanapata haki zao, chakula, mavazi, matibabu na mambo mengine, lugha nzuri. Huku unaweza ukaongea lugha nzuri, na huku usikopenda ongea lugha nzuri, hili unaweza. Itabaki tu moyoni mwako, huku napenda zaidi kuliko huku, lakini usihame kule usikokupenda. Hili ndo Allah anaonya. Mmesikia? Msihame ukakuacha kama kumetundikwa tu. Na kutundikwa kweli kumetundikwa, kwa sababu ndo kachukuliwa huyu mwanamke kawekwa kwenye kifungo cha ndoa, lakini hana kheri yoyote kwa mume, hapati huduma kwa mume, lugha anayoongelewa sio nzuri. Hapo itakuwa sasa unakorofisha upande wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baki unapenda unakokupenda, na huku usikokupenda fanya haki sawasawa za huduma zinazo lazimu. Fala tamilu kullal maili, musimili totally upande mnaoupenda. Fatadharuha, mukauacha upande msioupenda, kalmuallaka, kama kitu kilichotundikwa. Yani la tumilu anil marghubi anha, la tumilu anil marghubi anha, msije mkahama mkakimbia huku kwa aliyechukiwa. Almarghubu anha, aliyechukiwa, aliyekuwa hapendwi. Msije mkahama mkakimbia mkatelekeza upande wa yule ambaye hapendwi. Milan kamila, yani ukahama totally, upiti hata kuuliza hali au kusalimia. Fatajaluha, mukamjalia huyu msiyempenda, kalmuallaka, kama kitu kilichotundikwa tu pahala. Allati, Kitu ambacho laisat bidhati zaujin wala mutlaqati, mkamweka mke msiyempenda katika wasifu ambao kama si mke wa mtu, lakini wala hajaachika, hajapewa talaka. Watu wanaoangalia na huyu kama kaachwa, lakini wengine wanasema hapana, hajaachwa, ni mke wa fulani. Msije mkafanya kosa hilo. Kupenda mwenyewe unajua wapi napenda zaidi, wapi kunanifurahisha zaidi, lakini kosa la kuutelekeza upande usioupenda, hili Allah anaonya hapo. Msije mkauacha upande usiopendwa kama kitu kilichotundikwa, akawa mke huyo hajulikani ni mke wa mtu au kaachwa. Shubihat bishai'i almuallaqa, kashabihishwa huyu mwanamke na kitu kilichotundikwa, baina samai wal ardi, kinaning'inia juu, yani kaning'inizwa kwenye ndoa, lakini anaishi kama si mke wa mtu. Hilo sasa kosa litakugharimu. Fala hiya mustaqirra ala al-ardi, kitu kilichotundikwa ni kwamba hakikukaa juu ya ardhi, ndo kinaning'inia. Wala hiya fi samaa, wala hakikugandishwa juu pahala huko mbinguni au juu ya kitu kilichoko juu. Kitu kinachoning'inia kinaning'inia kama hizo taa, feni, lakini feni ndo unaona limefungiwa kule juu, lakini kilichotundikwa kinakuwa kina henge, hakiko juu, hakiko chini. Sasa na mke kawa mke, lakini wengine wanasema sijui kama hajaachwa, sababu mume hapo haonekani, hapiti kwa kheri wala kwa shari. Siku hizi ndo kuna mtandao, anatumiwa pesa tu kwenye simu za mabiringani na tungule, bwana haulizi hata mmeamkaje, hamjambo. Hapana, msije mkafanya hivyo. Fala hiya mustaqirra, katundikwa tu. Kwa hiyo la hiya mustaqirratun ala al-ardi, hakukaa chini juu ya ardhi, wala hiya fi samaa, wala hakufungamana na kitu chochote juu, katundikwa, ananing'inia. Msije mkamweka mke katika hali hiyo. Wa hadha min ablaghi tashbihi, huu ni mfano uliokwenda shule, mfano wa hali ya juu kabisa. Kakataza Allah, anajua kwamba mapenzi hayagawiki, hamwezi kuyagawa kwa uadilifu sawa sawa, lakini msije mkafanya kosa la kule msikopenda kukutelekeza moja kwa moja. Alafu akamalizia aya hii kwa kusema wa in tuslihu wa tattaqu, kama mtakuwa ni watu watengenezaji, mkatengeneza islahi, yani mahusiano, maisha yenu na wake yakawa mazuri, ukaishi na wake zako vizuri kwa kuwatendea haki, uadilifu kwenye huduma, watattaqu, na mkawa mnaucha Mungu, mnamuogopa Mola wenu. Yani wa in tuslihu ma madha, kama mtatengeneza palipotokea makosa mkayarekebisha, yalopita yakawa yamepita, minaljauri, mkaacha kudhulumu, watattaqullaha, na mkawa mnaishi maisha ya kumwogopa Allah, bitamassuki biladli, kwa kushikamana na wake zenu kwa uadilifu. Yani palitokezea mabishano, kutokuelewana, mkirekebisha, mkarudi kwa wake zenu, mkaelewana nao, mkaishi vizuri, fa inna Allaha kana ghafura rahima, Allah anapenda kusamehe na ni mwenye rehema kwa waja wake. Isiwe wewe unakosea maisha yote mpaka unakufa kwenye makosa. Pakitokezea kidogo hali ya hewa imetibuka, mmekorofishana, pakasuluhishwa, mkakubali sulhu, basi rekebisheni na muamala wenu baina ya waume na wake zenu, Allah atasamehe. Nobody is perfect, wanasema watu, hakuna mkamilifu. Patakapotokezea madhaifu, wakaja warekebishaji kuyarekebisha, muwe mnakubali kurekebishwa, muwe mnakubali suluhu, fasuluhu khair. Allah anasisitiza hilo. Mkitengeneza ndoa zenu, mkarekebisha miamala yenu, basi mtamkuta Allah ni mwenye kusamehe hicho mlichokosea, atasamehe na anarehemu. Wa in tuslihu watattaqu, mkarekebisha tofauti zenu na mkamcha Mungu, Fa inna Allaha kana ghafuran rahima, Allah ndo tabia yake endelevu, anasamehe makosa na anapenda kuwarehemu viumbe wake, kuwatoa kwenye matatizo au matokeo mabaya akawapeleka kwenye kheri. Kwa hiyo kurekebisha mambo ukaleta kwenye kheri ni jambo ambalo Allah analipenda. Yaghfiru ma farata minkum, Allah huwa anasamehe yale mliyoyakosea alafu yakarekebishwa. Wayarhamukum, na atakurehemuni, kwamba mlikuwa muende kwenye adhabu, atakutengenezeni mazingira ya kutokuenda huko, mumalizie vizuri, murudi kwa Mola wenu salama. Kwa hiyo kasoro hizi ndogo ndogo zitengenezwe, zirekebishwe, watu wamalizie vizuri. Kwa leo naona inatosha aya mbili hizo. Nazirudia tena tafsiri ya neno kwa neno, tuishie hapo kwa leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuza, mke yoyote atakayeogopea mischief kutoka kwa mumewe, kaona hakutendwi haki, au i'rada, au mke huyu kaogopea kutengwa au kuachwa, fala junaha alaihima, jambo muhimu ambalo sio kosa kwa huyu mume na mke, an yusliha bainahuma sulha, wafanye utaratibu wa kutengeneza sulhu baina yao, wasawazishe matatizo, kasoro zilizopo, waishi vizuri kwa ajili ya Allah. Wasulhu khair, na huku kusuluhisha migogoro ndani ya ndoa ni bora zaidi kuliko kufarakanisha ndoa. Mbele ya Allah kusuluhisha ni bora kuliko kuishia katika farka. Ikibidi tena dini ya mtu imo mashakani, heshima ya mtu inatoweka, basi heshima ya mtu ni tunu, kwamba mimi kuishi na mume huyu au kuishi na mke huyu kuna hatari ya kuja kuharibikiwa zaidi, basi ndo ruksa imetolewa. Maana talaka ni halali asiyoiridhia Allah subhanahu wa ta'ala, asiyoipenda Allah. Lakini ikibidi kinalindwa kitu tunu zaidi, basi bora ndoa ivunjike, kilindwe hicho kitu tunu zaidi, dini ya mtu isitirike, heshima ya mtu isitirike. Kama pataweza kufanywa sulhu hivyo vitu vikabaki, sulhu ni bora zaidi. Wasulhu khair, sulhu ni bora zaidi. Wa uhdiratil anfusu shuha, na haya mambo mengi ya mizozo na magomvi yanasababishwa na hicho kitu kinachoitwa ashuhu, ubakhili, ubinafsi, uchoyo. Wa uhdiratil anfusu shuha, nafsi za watu zimeumbwa na hiyo shuh, ubakhili uliopitiliza na choyo. Wa in tuhsinu, kama mtafanya ihsani mkarekebisha miamala yenu, watattaku, na mkamcha Mungu kwa kukaa vizuri kwenye dini yenu, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, hakika Allah mnayoyafanya yote ana habari nayo, anayajua, atalipa. Walan tastati'u, na kamwe hamtoweza, hamwezi, an ta'dilu baina nisai, kuwa na uadilifu baina ya wake. Uadilifu huu ni wa kimapenzi, sio huduma. Hamwezi kugawa mapenzi sawa sawa, walau harastum, hata mkajitahidi vipi, hamwezi kuyagawa mapenzi sawa sawa, kwa sababu hao wanaopendwa nao hawafanani, wako tofauti tabia zao. Fala tamilu kulla almaili, lakini ikitokezea kuna upande hupendi, usije ukauhama totally. Fatadharuha, ukauacha upande huo, kalmuallaqati, ni kama kitu kilichoning'inizwa. Usihame moja kwa moja, tenda haki. Wa in tuslihu, mkirekebisha kasoro zenu, mkaleta mapatano, maelewano, mkakaa vizuri, watattaku, na mkaishi maisha ya kumcha Mungu, fa inna Allaha kana ghafura rahima, hakika Allah ni mwenye kusamehe makosa kwa waja wake na anawarehemu kuwatengenezea matokeo mazuri watakapoondoka.
Wallahu a'lamu ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.